Baada ya bao la wiki, kwa sasa wanariadha wa humu nchini wanahesabu saa tu kabla ya kuelekea jijini Moscow nchini Urusi kwa mbio za dunia. Kenya inapania kuandikisha matokeo ya kuridhisha kuliko makala yaliyopita mwaka 2011 jijini Daegu nchini Korea Kusini. Haya ndiyo baadhi ya matarajio ya wanariadha hao waliokuwa wamekita kambi ugani Kasarani.
I see the competition is very stiff, but championship is a different case, not like the Diamond League we are running. This is a tactical event. This is a championship.
Wenyewe bado tuko na kazi ngumu juu najua kuna hao Ethiopians kina Mfara wako, na najua tukifanya mazoezi mzuri pia sisi tunaweza fanya kazi poa.
Ninaamini ya kwamba kila jambo linakuja kwa wakati wake, na tunapoendelea na mazoezi tunaomba tena ya kwamba kama Mungu angeweza kutusaidia iwe ni siku yetu, itakuwa ni furaha kuu kwetu.
Matayarishi kweli imekuwa mazuri kabisa, hatujakuwa na shida yote. Hata wa leo tukiwa tumebaki na siku 2 tuende, tuko sawa kabisa. Mazoezi imekuwa ikiendelea vizuri, hatujakuwa na shida yote.
Kuna ile pressure tunasema if fearness or if fever before the competition. So hiyo lazima ikuwe kwa mchezaji yote.
Unajua championship kila mtu anaweza chukua. Yeah, unaweza stukia Jeremiah amechukua ama Ferguson ama mimi ama mtu mwingine. Yeah. But tuko na hakika hatuwezi kuja bure.
Naam, tunawatakia kila la heri Wakenya hao katika mbio hizo huko Moscow. Aliyekuwa bingwa wa dunia katika riadha na nahodha wa zamani wa timu ya Kenya Wilfred Bungei anahisi kwamba Kenya huenda ikafanya vyema sana nchini Urusi licha ya kutokuwepo kwa baadhi ya vigogo wake.
Tukijitayarisha tuende Moscow wiki ijayo, niko na matumaini mingi sana kwa wanariadha wetu, sababu ya kwanza tunajua kuna wale wanariadha wakongwe na pia kuna wale wachipukizi ama wale walianza juzi juzi, na sana sana tunajua kwamba tukifanya ile tunasema blending, wale wajanga na wale wakongwe, bila shaka italeta tuseme ya kwamba wataweza fanya vyema, na hivyo tukienda Moscow natarajia ya kwamba hawa wanariadha wetu wataweza kufanya vyema zaidi, labda hata kuliko wakati wa mwaka wa 2011 huko Daegu. Katika mita 800 nataka niseme kwamba ni pigo kubwa hasa vile hatuna David Rudisha pale akikimbia, lakini sana sana pia tungepata ile tunasema head start kama yeye angekuwa, lakini wao vijana wetu pia wanaweza kufanya vyema, sababu wao wanaenda pale na hawajulikani sana na wale wengine, lakini wakifanya bidii bila shaka wataweza kufanya vyema, sababu tunajua kwamba mtu kama Chemut ambaye aliweza kupata nishani ya silver ama ilikuwa bronze wakati wa Olimpiki, bila shaka pia naye anaweza kufanya vyema. So nataka niseme ya kwamba katika mita 800 bado tuko na matumaini kubwa. Tusione ya kwamba sababu David hayuko labda tuko na shida kidogo, lakini hao vijana hawatakosa kutu surprise. Wakati tunapoelekea Moscow, ile kitu ambayo nataka niwahimize hasa mashabiki wa riadha na Wakenya kwa jumla ni kwamba wasiweke wanariadha wetu katika ile hali ya pressure mingi, sababu najua kwamba kama mwaka jana tukiwa Olimpiki pale tulikuwa na matarajio mengi, lakini wakati wanariadha wetu hawakuweza kufanya vizuri tukajisikia tumeenda chini kidogo, lakini tukienda pale, na mimi najua ya kwamba Wakenya wengi labda hawana matumaini mingi, lakini nataka kusema ya kwamba wanariadha wetu watawashangaza sisi, sababu sana sana nataka niseme Wakenya wanakuwa na ile kitu ya kusema always to surprise us and for me nataka niseme ya kwamba wao Wataweza fanya vyema kuliko hata wakati wa Daegu.